Bwana, mambo vipi? We back again. Hii ni Bonele Online. Kama ni mara yako ya kwanza kuja katika chaneli yetu pendwa ya Bonele Online, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification mbalimbali za burudani, michezo na muziki na mambo kama hayo. Leo tupo na watu maarufu 10 ambao wanaongoza kwa kulipwa wakiposti tangazo katika kurasa zao za Instagram. Kwa mujibu wa kampuni ya kimataifa ya masoko Hopper HQ kutoka nchini Marekani, toka nchini Uingereza, hawa ndio mastaa 10 duniani wanaolipwa fedha nyingi zaidi kwa kuchapisha matangazo kwenye kurasa zao za Instagram mwaka 2021. Namba 1 ni Cristiano Ronaldo ambaye analipwa shilingi bilioni 3.71 sawa na shilingi sasa. Mshambuliaji huyo wa Ureno anayekipiga katika klabu ya Juventus hutoza dola bilioni 1.6 milioni sawa na shilingi bilioni 3.71 za Kitanzania ili kuchapisha tu tangazo lake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ili mtu ambaye anashika namba 2 ni The Rock ambaye anachapisha kwa shilingi bilioni 3.52 za Kitanzania. Mwigizaji huyo Dwayne The Rock Johnson hulipisha dola 1.51 sawa na shilingi bilioni 3.52 kwa tangazo. Huyu ni raia wa Marekani pia alitamba kwenye mieleka kabla ya filamu. Anayeshika nafasi ya tatu ni Ariana Grande anayetoza bilioni 3.7 bilioni 3.50. Mwimbaji huyo wa pop kutoka nchini Marekani ili kuchapisha tu tangazo katika kurasa yake ya Instagram, basi itakubidi kulipa dola bilioni 1.1 sawa na shilingi bilioni 3.50 za Kitanzania. Namba 4 ni Kylie Jenner, shilingi bilioni 3.45. Mwanamitindo huyo wa Marekani amelipisha dola bilioni 1.49 milioni sawa na shilingi bilioni 3.45 bilioni kwa tangazo moja. Anayeshika nafasi ya tano ni Selena Gomez, shilingi bilioni 3.38. Huyu ni mwigizaji wa filamu na pia ni mwimbaji kutoka nchini Marekani, huchapisha dola milioni 1.46 sawa na shilingi bilioni 3.38 za Kitanzania kwa kuchapa tu tangazo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anayeshika nafasi ya sita ni Kim Kardashian, shilingi bilioni 3.26 za Kitanzania. Ni mwanamitindo wa Marekani, huchukua dola bilioni 1.45 sawa na shilingi bilioni 3.26 za Kitanzania kwa kuchapisha tu tangazo katika ukurasa wake wa Instagram. Anayeshika nafasi ya saba ni Lionel Messi, dola bilioni 2.68. Mshambuliaji huyu wa Argentina aliyedumu kwa muda mrefu sana katika klabu ya Barcelona takriban miaka 21 kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa 2021 huchukua dola bilioni 1.6 za Kimarekani sawa na shilingi bilioni 2.68. Kwa sasa ni mshambuliaji wa klabu ya PSG pale nchini Ufaransa. Nafasi ya nane ni Beyonce, dola bilioni 6.4 kwa mujibu wa Hopper HQ. Mwimbaji huyu wa Marekani aliyetoka na kundi la Destiny Child hutoza dola milioni 1.14 sawa na shilingi bilioni 2.68 za Kimarekani za Kitanzania. Anashika nafasi ya tisa ni Justin Bieber, anachukua shilingi milioni dola bilioni 2.57. Ni mwimbaji wa Marekani aliyedumu na katika umri mdogo sana, alitoka katika umri mdogo sana wa kimuziki, hutoza dola milioni 1.1 sawa na shilingi bilioni 2.57 za Kitanzania. Anashika nafasi ya mwisho ni Kendrick Jenner, shilingi bilioni 2.43. Huyu naye ni mwanamitindo huko nchini Marekani anayechukua dola milioni 1.05 sawa na shilingi bilioni 2.43 za Kitanzania kwa kuweka tangazo tu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Je, wasanii wetu wa Kitanzania wanalipwa katika kurasa zao za Instagram? Hii ni Bonele Online. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kwa ajili ya kupata notification, kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na mambo kama hayo.